Karibuni kwa asubuhi ya neema, sehemu ya tatu. Somo letu ni Zaburi ya 144 mstari wa 4. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umesituka. Kichwa cha somo: Mungu twakuomba msaada. Inapaswa tuweze kuelewa wana wa Israeli walipokuwa wakienda kwa hekalu, uwepo wa Mungu ulikuwa mahali pale. Ndio wanapotoka katika hekalu walikuwa na shuhuda mbalimbali, kwa sababu Mungu aliwatendea miujiza. Ndio walikuwa wana uwezo wa kushuhudia ya kwamba wamemuona Bwana, wamemuona Bwana uso kwa uso, wamemuona Bwana akitenda miujiza. Lakini katika Zaburi hii aliyekwenda kuhiji anaingia katika hekalu na anaanza kusema, roho yangu imezimia ndani yangu. Ni kipindi ameingia kuutafuta uso wa Mungu, lakini amesikia roho yake imezimia kabisa. Haya ni mambo yanatupata. Unaenda kanisani kumwomba Mungu, lakini ibada inapoendelea hujui somo limehubiriwa wapi, hujui umefika mahali wapi, maana ndani yako unajihisi yale yamekusonga, yamekufikisha mahali ya kwamba hujielewi. Wakati huo ndio tunahitaji msaada wa Mungu, kumwambia Mungu na kuomba msaada wako. Maana unapofika mwisho katika kipindi hiko, huenda ukapata marafiki wakakushawishi hata kuenda kwa waganga. Huenda ukapata watu wakakushawishi kwenda kuangalia ni nani anakuendea kinyume. Maana anasema roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umeshtuka. Unajua unaweza kuwa na ile tunaita anxiety. Na hayo ni mambo wewe na mimi tunapitia. Kuna kipindi tunasikia moyo umeshtuka, roho imekata tamaa. Lakini suluhisho ni nini? Kumwambia Mungu na kuomba msaada. Maana msaada wetu utatoka kwa Mungu wakati tumefika kipindi hiko. Si wakati wa kuhangaika na kuangalia niende wapi, nifanye nini, nifanye tamaduni fulani, nibebe kitu fulani ndo nikipeleke kwa maombi. Ni kumwomba Mungu. Mungu, naomba msaada. Una mchungaji wako, nenda ukamwambia akuombee. Maana wakati katika kipindi hiki moyo umeshtuka, roho imekwisha nguvu, hata kuomba hatuombi. Ndio wakati wa kuenda kuomba mchungaji wako akuombee na muombe pamoja ili mpate msaada kwa Mungu. Sijui unapitia nini siku ya leo, hujui unapitia nini siku ya leo, lakini muombe Mungu akupe msaada. Mungu akupatie msaada unaohitaji katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.